Sura ya 10. Leo tutaona uweza wa Bwana mahali hapa. Nguvu nyingi sana zitashuka kuliko kawaida. Jiandae kupokea. Leo hapa hamna wa kumzima mtu. Wakati Roho Mtakatifu atakapokujalia ndivyo utakavyomaliza kwa wakati wako. Nimemwomba Mungu atende sana. Wengine mtafunguliwa hata matumbo yenu. Mambo mazito yaliyokuwa yamekaa kwa muda mrefu leo yatafunguka, kwa sababu yeye anafurahi watu wake wanapokuwa wanahudumiwa. Mungu wetu anapenda. Mstari wa 12 moja tu, naomba nisome. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari mmoja tu wa 12 wasema hivi: na sasa, naomba kanisa zima tuseme na sasa. Sema kwa ujasiri kabisa, na sasa. Rudia tena, hivi leo. Sema hivi sasa, hivi leo. Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Anataka nini kwako? Na kwenda katika njia zake zote, na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote, na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Mungu, bariki neno lako sasa. Niko tayari kusema sawa sawa na upendavyo, na watu wako tuko tayari kupokea. Naomba sasa Mungu, dhihirisha pendo lako, lete neema mpya, lete mamlaka mpya. Tunakutamani sana, tunakutaka sana, tuna shauku na wewe. Tafadhali Mungu, karibu. Kundi hili lisitoke hapa likiwa Mungu hujalionekania. Naomba uwe dhahiri, uwe wazi, uwe wazi, onekana kwa watu wao, katika jina la Yesu, amen. Ujumbe wangu unasema hitaji la Mungu mwenyewe na hitaji la mwanadamu kwa Mungu. Hitaji la Mungu mwenyewe na hitaji la mwanadamu kwa Mungu. Hitaji la Mungu mwenyewe na hitaji la mwanadamu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko tuliyosoma, Mungu mtakatifu alikuwa anasema na Musa. Wakati Musa anamweleza Mungu juu ya taifa na uongozi wake, Mungu akamwambia Musa, watu hao ni watu wenye shingo ngumu, watu wasioniheshimu. Ndipo Mungu katika mazungumzo, sura niliyoisoma, akaanza kumsemesha hitaji lake juu ya watu wake. Kwa nini? Ni baada ya kuwaona Musa amewaacha mahali Wameanza kuabudu na kucholonga sanamu, ndama. Mioyo ikageuka kwa muda mfupi sana, wakasahau mkono wa Mungu uliowatoa Misri. Na hii ni tabia ya binadamu. Binadamu ana tabia ya kujisahau. Hata angetendewa asubuhi, unashangaa saa 6 amesahau. Wakasahau namna Mungu alivyopiga Farao Ramesses. Alipigwa Farao Ramesses, mtoto wa mzee Neko, Farao Neko, kwa mapigo yale 10. Wakasahau Mungu ambaye amewaonekania kwa nguzo ya moto na wingu la moto. Wakasahau Mungu ambaye kwa mkono hodari ameupasua bahari ya matete, Red Sea, ikapasuka bahari ya matete, wengine wanasema ya Shamu, ikapasuka, wakavuka mahali ambapo walihitaji watumie meli, walihitaji watumie mitumbwi, lakini Mungu Eli Mago aliigusa bahari ikachanika, ikamkimbia kwa kutazama uso wake. Jehova Eli Mago aliponyosha mkono, maji yakakanda, yakawa mwamba mkuu, na upande nao ukasimama. Israeli wakapita katikati, wakasahau Mungu mkuu. Walipovuka wakafika mahali katika nyika ya Moabu, kwenye ile milima chini, wakiwa chini ya milima Moabu, Sinai, lugha nyingine. Musa akawaambia, nakwenda kutaka njia, namna ya kwenda katika nchi ya ahadi. Nataka nipate uongozi, Bwana atuelekeze tupite njia gani. Wakiwa wamebaki chini, Kora akashawishi kundi liwe kinyume na Musa na Mungu wa Musa. Wakamshurutisha ndugu wa Musa Haruni akubali ndama itengenezwe, waitumikie ndama na waitangaze ndiyo iliyowatoa Misri, ndiyo iliyowavusha baharini, waitukuze. Musa yuko mlimani na Joshua. Israeli mioyo imegeuka, baadhi wakawa kinyume na maamuzi ya Kora na itikio aliyoliitikia Haruni la kukubali awe kuhani wa sanamu. Bwana akiwa anasema na Musa, anamwambia maneno haya niliyosoma, waambie sasa mimi nataka nini kwako? Nina nami nimekuja niwaambie Bwana Mungu hitaji lake kwenu ni lipi? Anataka nini kwenye maisha yako? Nini ambacho anatamani akione Moyo wako, kwenye umama wako, kwenye ubaba wako, kwenye kazi zako, kwenye ndoa yako. Baada ya kuokoka, nini Mungu anataka akione kwenye maisha yako siku zote ulizopewa kuziishi hapa duniani? Bwana anataka mambo makubwa manne, kama si matano sasa hivi. Na yawe haya ni maisha yako ya siku zote. Naomba kila mtu atazame mbele, unaandika, unanisikiliza. Usisemezane na mtu asiwe ajenti kwa kukunong'oneza. Mwambie usinisumbue kwenye ibada, usininong'oneze, maana wewe ni ajenti, utatumika kunitoa kwenye wazo. Bwana anataka mambo manne kama si matano. La kwanza anasema umche Bwana. Ibada, sema ibada. Kichwa anataka nidhamu, anataka heshima irejee kwake tu. Semeni amina. Kichwa cha Mungu kimepotea kwa Waisraeli, wakageukia sanamu, na hata leo sasa wanadamu wamepoteza nidhamu, wamepoteza heshima, wamepoteza namna ya kumtetemekea Mungu, wamegeuka kuheshimu vitu visivyo Mungu. Ndio maana leo hatuzioni nguvu nyingi, wachungaji hatuzioni nguvu nyingi, kwa sababu watu wamepoteza heshima. Mungu anataka kichwa zaidi ya kusujudu, zaidi ya kurukaruka kama panya aliyebanwa mkia kwenye mtego. Bwana anataka nidhamu inayomstahili apewe. Bwana anataka heshima yake irejeshwe kwake, wala si kwa sanamu, wala sio kwa michezo ya Kiyunani, michezo ya muziki na sanaa. Olympus. Waingereza wakatoa jina la Kiyunani wakasema Olympic, Mungu wa michezo, muziki na sanaa. Anataka heshima kama anavyosema katika Habakuki, nyamazeni kimya mbele za Bwana. Habakuki 3 kama sio 2 mstari wa 20, nyamazeni kimya, maana mfalme anapita, Mungu wa dunia yote anapita. Bali anapopita watu wanapaswa kuheshimu. Kama unanielewa sema amen. Sema amen. Punga mkono namna ile. Na mtu akilala mtikise, mwambie hakuna kulala hapa. Bwana anataka heshima inayomstahili apewe, heshima itokayo rohoni, kwenye moyo, kwenye akili, kwenye nguvu za mwili, inayotoka kwa mtu anayejitambua ya kwamba mimi nikiwa mbele za Mbele za Bwana ni heshima ya kutosha, unyenyekevu wa roho, unyenyekevu wa akili, unyenyekevu wa nafsi, unyenyekevu mpaka wa mwili. Umheshimu Bwana hata kiasi cha kutetemeka. Mungu anataka nini leo? Ndani mwa ibada hii anataka heshima, anataka kichwa. Wanadamu wamepoteza nidhamu, wanaishi ndani mwa ibada kwa kumheshimu, kwa kumwogopa mchungaji. Mungu hawana haja naye. Taka niseme tunakosea. Mchungaji mheshimu, lakini habari ya kichwa ni Mungu. Mtu anakuja kanisani, mchungaji asije akasema sikuwepo. Hasemi Mungu atanitaka, kwa nini sikuwepo ibada? Kanisa limekosa nidhamu, watu wamepoteza nidhamu, wanakuja kuabudu kwa sababu mchungaji atanifuatilia. Maana leo kanisa linapoa, linashuka, maisha washirika yako chini, kiwango cha chini sana kiroho. Hawana ule moyo wa kumtaka Mungu moja kwa moja, wa kumtetemekea Mungu moja kwa moja. Rudisheni ibada kwa Mungu, mheshimuni Mungu na kumtetemekea. Watu wa Mungu wanaompenda Mungu, muda wa ibada ukifika hawaendelei na biashara, wanaheshimu Mungu. Utawakuta makazini wako tayari kazi ya fukuzwa, lakini Mungu aheshimiwe. Utawakuta watu wako mashambani, muda wa kumcha Mungu utawakuta wako bali pa ibada. Bwana Mungu anawataka na wao wanajielewa, sisi Mungu anatutaka. Amen. Amina. Heshima ya Mungu imepotezwa ndani ya maisha ya mtu. Muda wa ibada mtu anasuka nywele. Muda wa ibada unakuta mtu ndo anakazana kukanga mboga, anakazana kukanga viwali vyenyewe, anakazana kupika muda wote, alikuwa shughuliki. Hii ni ibada ya sanamu. Hii ni ibada kama ibada waliofanya Israeli kwa kuirudia sanamu. Ndio unajifanya unauza, unafanya makosa makubwa mbele za Mungu. Ndio maana wengine kazi zimelaaniwa, zimeharibiwa, hazina maongezeko, mtaji unateketea, nyumba haikosi magonjwa, mifugo inakufa, maisha hayana furaha. Umepoteza uhalisia wa heshima yako kwa Mungu. Leo anaitaka heshima yake irudi, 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 irejeshwe tena. Anataka kichwa umche. Joshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mali zake zinatakiwa ziletwe kwa Mungu. Muda wa ibada anaziambia mali zangu ni saa ya ibada, mifugo yangu ni saa ya ibada, mashamba yangu ni saa ya ibada, watoto wangu ni saa ya ibada, ajira yangu ni saa ya ibada. Twendeni tukamche Bwana. Zinyamaza zote mbele ya Mungu astahili heshima yake.
Kwenda katika njia zake zote, wala sio moja. Kwenda katika njia zake zote. Neno hilo katika mpango wa kimungu. Kwenda katika mpango wa kimungu. Mungu anataka uende katika mpango wake. Nikiuliza swali, wangapi mnatembea kwa mpango wa Mungu? Hapa ni vituko, hapa vitatokea. Kuenenda katika mpango, kuenenda kulingana na maagizo ya neno la Mungu, kuenenda kulingana na viwango vya maadili ya utakatifu alivyoviweka Mungu, kuenenda kulingana na maagizo aliyoyaweka kati ya mtu na mtu, kuheshimiana kati ya mtu na mtu, kupendana kati ya mtu na mtu, kujaliana kati ya mtu na mtu, kuombeana kati ya ndugu na jamaa. Bwana anataka tuenende katika njia zake zote, kuenenda katika utumishi wa kutoa. Unanielewa? Njia zake zote, mapito yake yote, na si kuacha hata moja. Unafanya moja, lingine unaliacha. Tunayafanya yote. Maneno yote ya Biblia yamefungwa katika sheria mbili.